Haya, Mungu aseme leo nimewakaribisheni dini ya Ukristo, na dini ya Ukristo ndiyo dini ya haki na ndiyo neema ya Mungu hiyo. Atakayekuja hapa sio kwa Qurani, kwa Biblia. Haipo, haitotokana na haitopatikana. Mungu ashaika Qurani sura ya 3 aya 85.
3:85.
Mungu anasema sasa ukienda kwa Mungu ukiwa na dini nyingine ni kama vile unaenda kwa Ruto. Sasa ukienda kwa Ruto ukiwa na kiti cha na chama cha ODM unakwenda kupiga magoti. Unaomba nitataka ni kwetu tufanyie kitu fulani. Sasa Mungu anasema namna gani?
Bismillahirrahmanirrahim. Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu
Mungu anasema na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu basi haitokubaliwa.
basi haitakubaliwa kwake,
Wewe ukienda na dini nyingine kwa Mungu, jua huna nafasi. Kama kando na Uislamu hauna nafasi, lakini ukiwa na Uislamu unapata nafasi. Maliza.
naye akhera atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
Naye ahera.
Mwenyezi Mungu
Tosha. Yote anakuwa na dini nyingine mbele kwa Mwenyezi Mungu isipokuwa Uislamu, jua hayo haitokubalika. Haitokubalika. Kwa hivyo wewe jipanga, anza kujipanga saa hizi, kwa sababu siku ya Kiyama mtalaumiana nyinyi kwa nyinyi. 34 31 Qur'ani 31.
34 34 31 inasema Bismillahirrahmanirrahim. 34
Kwa sababu mnajua siku ya Kiyama mtalaumiana nyinyi kwa nyinyi, nyinyi wawili mtalaumiana. Soma 31.
31. Na wakasema wale waliokufuru,
Na wakasema wale waliokufuru,
hatutaiamini Korani hii kabisa,
wanasema hawezi kuamini Qur'ani kwa sababu imekuja na Nabii Muhammad. Wanasema Muhammad ndio kwanza kusilimu. Endelea.
wala vile vitabu vilivyokuwa kabla yake.
Wala vile vitabu vilivyokuwa kabla yake ambao ni Taurati, Zaburi na Biblia, wanasema hawaziamini. Endelea.
Na ungewaona madhalimu
Na ukitawaona madhalimu siku hiyo
watakaposimamishwa mbele ya Mola wao,
watawasimamishwa mbele ya Mola wao,
wakirudishiana meno wao kwa wao,
watarudishiana maneno wao kwa wao.
ungeona mambo wale wanyonge
Wale wanyonge sasa nawaambia wale wakubwa kama hawa wale wanyonge walikuwa nawaambia nyinyi mlikuwa mnasimama pale mnatuambia Kristo ndiye dini ya haki, wanalaumiana wao kwa wao.
watawaambia wale waliojiona wakubwa, kama si nyinyi bila shaka tungekuwa Waislamu.
Kama sio nyinyi tungekuwa sasa Waislamu.
Allahu Akbar.
Sasa nyinyi mtaanza wale wadogo sasa mnawaambia hapa kwa Kristo ndio dini yake, wataanza kuambia nyinyi kama sio nyinyi wale tungekuwa Waislamu. Wanaanza kuwaletea lawama juu yenu. Maliza.
Waseme wale waliojiona wakubwa
Wajisema wale wajiona kubwa.
kuambia wale wanyonge, oh, sisi tulikuzuieni uogofu labda
Sisi tuliwazuilieni wokovu baada ya kuwafikia.
baada ya kuwafikia, sio bali nyinyi wenyewe mlikuwa waovu.
Endelea. Nyinyi wenyewe mlikuwa waovu. Unaona, wanaanza kulaumiana sasa siku ya Kiyama kule, kama sio nyinyi wale tungekuwa Waislamu. Lakini sasa mshatuzuia. Tumebaki dakika ngapi? Hizo ni nyingi sana. Hiyo nyingi sana. Hizo inaweza kufanya kugeuza mtu kwa akawa Muislamu. Hebu sasa niweke sawa sasa. Yesu anatuambia Mathayo 1:16. Chukua Biblia imeanguka.
Mathayo 1:16, 1:16 konayo inasema, Yakobo
16. Inasema nini? Yusufu.
akamzaa Yusufu aitwaye Kristo.
Soma vizuri.
Yakobo akamzaa Yusufu mumewe Mariamu aliyemzaa Yesu aitwaye Kristo.
Kwa hivyo Kristo ni jina la Yesu. Kristo ni jina la Yesu. Dini yake ni dini gani? Kristo ni jina la mtu. Huwezi chukua jina langu ukalifanya dini. Kristo ni jina la mtu. Dini yake ni dini gani? Ukristo umeanzia Antiokia kule Ugiriki, kama Yesu hata Yesu wakati huo yuko duniani. Matendo ya Mitume 11:25.
Matendo ka kumi na ngapi?
11
11
26 26, soma.
6 26 inasema hivi. 26. Hapo alipokwisha kumwona akamleta Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Ndio. Ndio. Walito kabla Yesu hajaondoka duniani, Ukristo kulikuwa hakuna. Ukristo umeanzia Antiokia. Na mtu wa kwanza kuleta Ukristo, Matendo ya Mitume 28:26.
28 26 inasema 28 20. Hivyo Mungu aliwacha.
Matendo
Sorry, nimeruka. 28 16 26.
28:26.
Inasema 26.
Soma 26, 28.
Akasema
Ni hiyo. Ni hapa. Ni hapa sasa.
Agripa akamwambia Paulo,
Kwa hivyo alileta Ukristo. Msikie sasa. Agripa akamwambia mfalme akiitwa Paulo,
kwa maneno wadhani kunifanya mimi kuwa Mkristo?
kwa maneno machache. Yesu hakuacha Ukristo. Paulo ndiye ameleta Ukristo. Yesu hakuacha Ukristo. Mfalme Agripa anamwambia Paulo, kwa maneno machache walidhani kunifanya mimi kuwa Mkristo. Endelea.
Paulo akamjibu, namuomba Mungu kwamba
Paulo akamjibu, namuomba Mungu kwamba au kwa maneno
ikiwa kwa machache au ikiwa kwa mengi, si wewe tu,
sio wewe peke yako.
ila na hao wote walionisikia.
Sasa wewe ndio ulisikia Paulo kama Mkristo. Yesu hakuacha Ukristo. Hakuna pale Yesu ameacha Ukristo. Hakuna. Na kama kuna pale Yesu aliwafanya wacha, alisema kuweni wa Kristo. Kuweni wa Kristo. Huyu ndio litolea leo. Namalizia malizia sasa. Namalizia malizia. Mathayo 24:3.
24:3 Mathayo inasema hivi,
Soma andiko. Sasa Yesu anatuambia nyakati za mwisho zitakuwa namna gani? Sasa wanatimiza unabii.
inasema hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Zaituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie mambo hayo yatakuwa lini, nayo ni nini dalili kwako na ya mwisho wa dunia?
Katika wakisema tuambie itatokea na nini ya kuja kwako na mwisho. Yesu akasema nini?
Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye,
Mtu angalieni mtu asiwadanganye,
kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi.
wakisema nao takbiri, takbiri.
Allahu Akbar, Allahu Akbar,
Watu gani waliokuja kwa jina la Yesu akisema Yesu ni Kristo? Hapa tunaweka mambo wazi. Wewe mwenyewe ndio utachagua utaenda wapi, wewe mwenyewe. Wakristo walikuwa hapa, haleluya. Waislamu takbiri.
Allahu Akbar.
Haya, wacha nibakishe hizo dakika 10, nitaziongezea kwa mwingine. Imebaki nafikiri dakika 2 3 kama sijakosea.
Yaani unamwona mzee.
Uko mwenyekiti wangu? Siendi sana, wasiendi sana. Mwenyekiti, wasiendi sana. Imetosha. Na dakika 3 hizo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hawa mabwana washamaliza upande wao, mimi sitaongea sana na mwalimu amemaliza upande wake.
Asuri chona. Sasa kama wao wenyewe wamepiga kichoe naye.
Sasa tunatayarisha maswali. Nafikiri wao ndio walianza na mada ya leo. Bado dakika 10 10, sio dakika 10 za kusherehesha. Haya, sawa, wao ndio wanachukua dakika 10. Haya, sawa sawa. Mwalimu upande wa Kikristo akuje hapo. Haya,
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen. Basi kwa mara nyingine acha nishukuru mwalimu wa Kiislamu ambaye ametoka hapo. Lakini huyu mzee mnafaa mumpumzishe. Hii game haiwezi. Yaani huyu mtanange huyu ni mzito mno, hawezani nao. Lakini kwa sababu ni mzee, ni rika tu, ni rika la babangu huyu, lazima niende naye kwa hekima. Msemaji, Timotheo wa kwanza 5:1.
Timotheo wa kwanza 5:1.
5:1.
Kitabu ni cha Timotheo wa kwanza Haya, niko pale Timotheo wa kwanza 5:1 inasema.
5:1.
Timotheo wa kwanza, niko wa pili 5:1 wa kwanza inasema, mzee usimkemee,
Sasa mzee kama huyu ambaye ametoka hapa, mimi sifai kumkemea,
bali umuonye kama baba.
Sasa nimekuja hapa na muonya tu kama babangu. Bwana Yesu asifiwe wa Kristo.
Amen.
Mzee namuonya tu kama babangu, sifai kumkemea kwa sababu nikimkemea nitakuwa nafanya makosa. Sasa tunaangalia, tunasonga mbele kwa sababu nishafundisha na hakuja kuvunja hoja zangu. Hajavunja hoja hata moja. Isipokuwa amesema wapi Kristo ni wa Mungu. Sasa mimi nataka nipatie aya moja kwa moja. Wakorintho wa kwanza 3:23.
Wakorintho wa kwanza
Sasa hiyo nakupatia cash, sikukopeshi. 3:20.
3:23 inasema, ninyi ni wa Kristo na Kristo ni wa Mungu.
Sasa sisi ni wa Kristo ni wa nani? Basi hiyo nimemaliza. Yaani sisi ni wa Kristo na Kristo ni wa Mungu. Tunatafuta dini ya Mungu. Ndio hiyo. Sasa wewe ungeleta hapa dini ya Kiislamu ni ya Mungu, at least ungetetemesha. Lakini dini ya Kiislamu ni ya nani? 10:104 Qur'an. Hebu sikilizeni kwa makini. Dini ya Kiislamu ni ya nani?
Enyi watu, mkiwa mnayoshaka katika dini yangu.
Muhammad anasema mkiwa mnayoshaka katika dini yangu. Hasemi dini ya Mungu, eleweni vizuri Waislamu. Anasema kama mnayoshaka katika dini yangu. Hapa tutafuti dini ya Muhammad, tunatafuta dini ya Mungu. Angesema kama mnayoshaka juu ya dini ya Mwenyezi Mungu, anasema dini yangu. Sasa tutafuti dini ya watu, tunatafuta dini ya Mungu ni ipi? Yohana 14:6, hiyo ndio dini ya Mungu.
Yesu akawaambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Yesu akawaambia, mimi ndimi njia,
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Sasa Waislamu huwezi kwenda mbinguni Basi sasa nataka nini zaidi ya hapo? Ni kitu gani Waislamu mnahitaji zaidi ya hapo? Mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba isipokuwa kwa njia ya mimi. Nimetoa andiko la Qur'an ya kwamba yeye Nabii Isa ni alama ya kiyama. Ni kitu gani ingine ambayo unatarajia ama unahitaji sisi tuweze kufundishia Waislamu? Hayo tayari yanatosha kusimamisha kwamba imani yetu ipo sahihi kabisa. Nikatoa andiko katika Qur'an ya kwamba Wakristo ni wacha Mungu. Nikauliza swali, vipi wacha Mungu wawe katika imani ambayo si ya Mungu? Haiwezekani kabisa. Nikatoa andiko kwamba wacha Mungu anaenda peponi. Mzee hakuja hapa kupinga, lakini amekuja hapa kutia nguvu maneno hayo. Ina maana ya kwamba sisi tuko katika njia iliyo sahihi, ndiposa Qur'an ikasema ni wacha Mungu na tunaenda peponi. Na naweka challenge, hakuna aya hata moja kuanzia Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas inasema kwamba Waislamu ni wacha Mungu. Ikitolewa hapa tuisikie kama itatolewa. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunapofundisha maneno ya Mungu, ina maana vitabu tumevisoma na tunavielewa vizuri sana. Biblia tumeisoma, Qur'ani tumeisoma. Tuko hapa na ujasiri wote kwa sababu tunaelewa tunachokisema. Bwana Yesu asifiwe Wakristo.
Amen.
Kristo peke yake ndiyo dini ya Mungu, hakuna dini nyingine. Hizi zingine ni za kubabaisha tu. Kristo peke yake. Takbir. Kimya. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninaongea ukweli. 5:5 fafanuzi yake, twende.
5:5 fafanuzi yake anasema 5:5 kitabu ni cha Qur'an, fafanuzi yake.
Na wale wa misheni
Na wale wa misheni Wanaoingia katika Ukristo.
wanaoingia katika nini? Sasa niambie, wanaingia katika Ukristo kama dini ama kama nini? Na Qur'an imesema hivyo. Sasa hojiana na Qur'an. Shida yako wewe ukiingia hapo na hojiana na mimi, unaacha kuhojiana na vitabu. Tunaangalia vitabu, hatuangalii watu binafsi. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini tunachojua ni kwamba dini ili iwe ya Mungu lazima iwe na taratibu za kumuomba Mungu, ndiposa dini iwe ya Mungu. Wakristo tunapoenda kanisani tunamwomba Mungu, lakini hata tuulize dini ya Kiislamu, Waislamu ni kitu gani wanachoomba? Na kama wanaomba vitu hivyo, inafaa wawe katika njia hiyo ya Mungu kweli? 6:41 fafanuzi yake.
6
41 fafanuzi yake.
Utaona.
Haraka haraka mwalimu.
Acha nifike mwalimu.
Dini ya kweli ni dini gani?
6:41 fafanuzi yake, acha nifike mwalimu, nimekamata.
Inasemaje?
Haya.
Haya.
Wacha niweke vizuri, nisome kwa njia nzuri mwalimu. Inasema Haya yanaonyesha kuwa makafiri wa zama hizo
Inasemaje? Sasa Muislamu, sikiliza andiko. Makafiri wa zama hizo ilikuwa ni afadhali, endelea, kuliko hawa Waislamu wa zama hizi.
kuliko hawa wa sasa.
Kwa sababu gani? Endelea.
Kwa sababu wao
Kwa sababu Waislamu wa zama hizi wanafanyaje?
wanayaomba makaburi,
Wanaomba makaburi. Qur'ani inasema, endelea. Wanaomba majini Waislamu wa zama hizi, endelea.
Mwalimu usimalize, tosha.
Sasa ni Qur'ani ndio imeandika hivyo, si Biblia.
Usimalize, tosha.
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakristo mtakubali kuingia katika dini ambayo inaomba majini na makaburi? Hilo haiwezi.
Hatuwezi, hatuwezi, hatuwezi tena, hatuwezi, huwezi, huwezi
Yake ndiyo njia ya pekee ya Mungu. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaposimama kufundisha habari za Yesu Kristo, tuko na ujasiri mwingi kwa sababu tumepewa nguvu na hakikisho na Kristo Yesu. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yohana wa kwanza 5:20.
Yohana wa kwanza, kitabu ni cha Yohana wa kwanza 5:20. 5:20. Ya kwamba mwana wa Mungu alikuja akatupatia akili
Yesu Kristo amekuja na ametupatia sisi akili.
Tumjue yeye aliye wa kweli,
Yaani tumjue yeye aliye wa kweli.
nasi tumo ndani yake aliye wa kweli.
Tuko ndani ya Kristo kwa sababu yeye ni wa kweli. Hii ndiyo sababu ambayo tunasimama hapa, kwa sababu tuko ndani ya Kristo Yesu. Ametupatia uhai, ametupatia nguvu, na ni lazima tusimame kutangazia Waislamu ya kwamba iko njia moja tu, ndiyo njia ya Kristo ambao watu wanafaa waifuate njia hiyo. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Maana Wakristo ndio walioamini Mwenyezi Mungu. Unaposoma 2:62 Qur'an inaambia kwamba walioamini Wayahudi na Wakristo. Hakuna andiko linasema kwamba walioamini yani Waislamu, ni walioamini Wakristo. 2:62 Qur'an.
Hautawakuta wale walioamini.
Ehe, 2:62 inasema walioamini ni Waislamu ama ni Wakristo?
Acha
2:62.